Wa ODM tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hakuwahi toka kwenye ODM kwenda kutafuta vyama vingine. Hivyo vyama vilikuja kutafuta nani? Raila Amolo Odinga. Na hiyo ndio principle ambayo sisi kama wafuasi wake tutabaki nayo hapa chini. Kuna wengine wanatuambia wanataka kutupeleka Singapore. Baba amekuja akatuacha kwa Mount Nebo kama Musa. Kisha mwingine anakuja na wengine wanatuambia lazima turudi nyuma. Kufika Mount Nebo kuona Canaan ilituchukua how many years? 40 years. Wewe unataka turudi Singapore yenye iko nyuma, tuchukue another 80 years ndio tena turudi Canaan. Itawezekana? Haitawezekana? Jambo la mwisho, there is nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. It is Joshua's time. It is your time to choose the weakest Joshua or the strongest Joshua. It is your time to choose a Joshua older than Moses or a Joshua who is Moses' age mate or a Joshua younger than Moses. It is your time. Wewe mama, kila siku unaamka asubuhi, unaenda kuuza mboga yako ili upate karo ya shule. Unarudi kwa nyumba hauna pesa. Kijana wetu anaendesha bodaboda ili apate pesa ili alipe kodi ya nyumba. Anarudi nyumbani hakuna pesa. Baba yetu anaamka asubuhi anaenda jua kali ili apate pesa, ili apate pesa ya kulipa matibabu. Anarudi nyumbani hakuna pesa. Kisha mama na mtoto wanaangalia baba, wako na maswali lakini baba hana jibu. Wanajiangalia kwa nyumba, mtoto hawezi enda shule, mama hawezi pika chakula, na baba mwenyewe ame lose hope. Kisha tunaambiwa ati tunaenda Singapore. Hauwezi enda Singapore ukiwa na njaa. Hauwezi enda Singapore kama una karo ya shule. Hauwezi enda Singapore kama hakuna pesa ya matibabu. Wewe ukienda Singapore, sisi tuache Kenya, tubadilishe Kenya ili maisha wa Kenya iwe laini. La mwisho, hapa Nairobi, kwanza tunataka NDC iitwe, na kama mwezi ita NDC, tuko hapa na katibu ambaye anasimamia mambo ya kuita NDC. Sisi wenyewe katiba, constitution ya ODM article 43 inasema hivi, inasema ya kwamba unaweza pata wale delegates only 1000 signatures, kisha tupatie secretary general, kisha aite NDC. Na tukishaita NDC, tunasema baada ya baba ni babu, baada ya baba ni, na tunasema ni babu kwa saa babu, babu kwa saa, na tunasema bila babu tabu, bila babu. Asanteni, mnipatie hii wimbo moja tu. Mwambie Farao nimeokoka. Twende, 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 twende. Twende DJ. Nataka tusimame juu kidogo tukule hii ngoma. Wamama ha. Mwambie Farao sitaokoka, nimeokoka, sitarudi tena Misri.
Hallelujah.
Naenda wapi?
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Nimeokoka, sitarudi tena Misri. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie.
Sana. La mwisho, sisi tulikuja hapa kwa amani, lakini wametupangia watu watupige. Wabunge, mjumbe wa hapa anatuwekea watu watupige, na anataka apige watu wake ambao walisimama kwenye foleni kumpigia kura. Akichukua left, sisi tutachukua right. Unaona kijana wetu hapa ametosha. Kijana Ogeto si ametosha toshi? Ametosha toshi? Na mimi hii Nairobi, Nairobi ni wazi sio wazi? Ukitoka hapa nje unaona sewage. Gavana analala bado mpaka saa hii ako ulevini analala. Ukitoka hapa nje unaona barabara mbovu. Gavana bado anafanya nini? Analala. Ukitoka hapa nje vijana wana kazi na wamama wana kazi. Gavana anafanya nini? Tuchukue Nairobi, tusichukue? Tumemaliza.
Asante sana. Sasa tumebakisha viongozi wawili peke yake, na kwa heshima ya Mheshimiwa Osotsi ambaye ni deputy party leader, yeye ameomba azungumze kwanza, alafu tutamuita governor. Na kabla hawajakuja, ningeomba Reverend uje uchukue hii sadaka spesheli ambaye hawa ndugu zako wamekuchangia kwa ajili ya shughuli yako. Tumeweka sisi sote pamoja hapa kwa ajili ya shughuli, lakini Wednesday utachukua 1 million kwa Sifuna na 300,000 kutoka kwa Mheshimiwa Caleb Amisi. Asante sana. Haya, kwa heshima kubwa nataka nimkaribishe naibu wa baba Raila Amolo Odinga ambaye pia ni seneta wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Asante, karibu.
Haya, haya, watu wangu wa mjambo, Mirembe, ekanore kumkono kwa Nyasaye, Mirembe.
Winnie Odinga, uko msichana mdogo sana, heshimu wazee. Uko ile kazi utapewa, kazi mzuri sana. Tulia, uko mtoto mdogo, pia wazee heshima, na hapo ndio utaheshimika msichana wetu. Msichana wetu si hatutakuchukia. Wewe ni wetu na tumekushika mkono tafadhali, na tunakuheshimu. Na hii ni mbunge la wananchi, naongea nikiwa kwa mbunge la wananchi, nikiwa na President Oyungi, Lawrence Oyungi.